Being a mother at a teen stage comes with a lot of challenges. It's either you get embraced by your parents or face rejection. And for my guest today, I'm hosting a lady who faced a lot of challenges. She was rejected by the family. She almost lost her life. And today, she's a director. So for full details, keep it locked.
Mine poa kabisa.
Mambo, karibu sana hapa kwa studio zetu, na nimeshukuru sana.
Nimekaribia, nashukuru.
Najua leo lazima kutakuwa na mtetemeko wa maneno.
Kabisa kabisa.
So kidogo kidogo jitambulishe, alafu utupe stori yako. Uni vipi ulijikuta katika kuwa mzazi kwa umri wa ulio mchanga?
Okay. Kwa majina yangu mi naitwa Mishi Alfani Mwaringa, hayo ndo majina yangu kamili. Mimi nilizaliwa katika kijiji South Coast ya Mombasa. Kuna kijiji pale kiitwa Kibwaga wakati ule. Sasa hapo ndio kijiji ambapo mimi nilizaliwa, Kibwaga Nguluku Division. Sasa nilizaliwa mahali pale. Lakini wakati huo babangu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajiweza sana, maanake babangu alikuwa serikalini. Katika udogo wangu wote mimi sikuwa nimepata ugumu sana, lakini nilianza kupata ugumu nikiwa na miaka 17 wakati nilikuwa nimeanza masomo yangu ya secondary school. Hapo ndio nilipoona maisha magumu, manake babangu alikuwa amefariki wakati ule. My father died at a very tender age. So na my father was also my friend, my best friend. So I didn't have anyone to open up like that. So katika hiyo hali nilipitia,
Alikufa kama uko umri gani wakati alipokuwa na
nilikoko tu umri wa hiyo miaka 17, ndio maanake nilikuwa nimemaliza shule, ndio babangu akufa wakati huo. Sasa wakati huo alipokufa nilipitia hali ngumu sana, maanake sikuwa nimezoea, sikuwa nimeishi mazingira bila baba. Sasa maisha yangu yakaanza sasa, the story of my life started there. Wakati huo nikawa tu sasa I felt lonely. Mara mingi nikawa lonely, I'm not happy. Sasa nikajipata niko na mimba, na wakati nilipojipata niko na mimba nikaona mamangu anashughulika ili aongee na yule kijana, but yule kijana naye akakataa mimba yake. Alipokataa mimba, mimi ndo nikabidi sasa nilee mimba. Nilikuwa na changamoto sana katika kulea ile mimba. Nikawa na changamoto mingi sana. Maisha yangu mimi hayakuwa rahisi. Kwanza wakati hapo ndio story yangu ilianzia kabisa. Mpaka wakati kipindi cha kuzaa nilikuwa bado niko na mama pale. Mpaka kipindi cha kuzaa, kwanza nilizaa nikiwa katika hali mbaya ya kiafya. Nilikuwa katika hali mbaya sana, hata watu walikuwa wakisema huyu hata siku anazaa huyu mtoto obviously atakufa tu. Umesikia?
na wanazungumza ukisikia?
Sasa kwanza ni mambo mengi ambayo alikuwa anazungumzwa pale ambayo alikuwa ananiumiza moyo wangu. Hata hapo nyumbani nasikia tu mamangu akikaa na ndugu zangu wanaongea mimi ni malaya, wananiita ile majina mbaya mbaya. Unajua kupata mimba si eti ni mtu ni malaya kumuita majina kama yale, lakini wakati huo nikiwa katika ule umri mdogo yalini affect vibaya sana maisha yangu, mpaka wakati tu nilipojifungua huyu mtoto na nikaona kwamba mamangu hanipendi na ndugu zangu pia hawanipendi, nikaamua kutoka nyumbani.
Ulikuwa wa mwisho ama ulikuwa namba gani?
Mimi nilikuwa watatu kuzaliwa. Nikaamua kutoka nyumbani. Nikatoka nyumbani na sikuambia mtu. Nilitafuta tu, hata sijui vile nilipata, nilitafuta tu pesa kidogo, maanake kwenda Malindi wakati huo ilikuwa ni pesa kidogo sana. Nikaamua ku travel, maanake kulikuwa na babangu mwingine kule Malindi, ndugu ya babangu. Sasa nikaamua ku travel mpaka hiyo sehemu na nilikoko naijua. Sasa nilipoenda kule mahali nikapata mazingira mabaya zaidi kule. Sasa hata afadhali kule nyumbani sasa nimetoka. Maanake kule nilipofika sasa nikapatiwa mahali, kwanza mahali tu pa kulala penyewe, nyumba yenyewe kulikuwa hakuna mzuri. Sasa mahali pa kulala nikapatiwa, na niko na mtoto mdogo ajua saa hizo nanyonyesha. Nikapatiwa mahali, alikuwa barely, he was barely 3 months.
Miezi ngapi hizo?
Alikuwa mdogo sana, kama miezi 2 ya tuseme. Sasa nikampatiwa hiyo nyumba, nikaambiwa utakuwa ukilala hapa jikoni. Si ni nyumba ni yao, nyumba ni kubwa, mama mkubwa analala pande huu na mama mdogo yani analala pande huu na mimi na nikaambiwa lala hapo kwa jiko. Hapa kwa jiko ndio watu wanapikia. Hapa kwa jiko panalanga mbuzi. Unajua mimi nilala sehemu moja na mbuzi. Na kila asubuhi nilikuwa nikiamka, mimi nilikuwa hata sina shiti za kujifunika. Kila asubuhi nikiamka najipata nimejaa mkojo wa mbuzi. Yaani mbuzi wamekuja wakatuzingira pale mimi na mtoto wangu wakati tunalala usiku na wakati ukojolea kabisa tulikuwa tunalala kwenye kitanda ambacho mimi hata sijui kitanda sijui nitakuelezea vipi. Maanake ni kile kitanda cha kutengenezwa na zile raffia grass. You know raffia grass, right? Sasa huko nyumbani huko ushago huko.
Kwa Giriama huko wanatengenezanga hizo vitanda sana. Sasa nikalazwa, nikaa nalala kwa hiyo kitanda, lakini navumilia mateso bila godoro.
Bila godoro
Navumilia mateso, maana sasa mimi nitafanya nini? Nimekimbia nyumbani kwa sababu yale mateso nimeona nyumbani. Sasa nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili nikasema wacha nikatafute kazi. Nikatoka. Nikaenda nikazunguka tu nikiuliza kazi, nikazunguka na mtoto wangu mgongoni.
na mtoto mgongoni.
Nilikuwa simwachi sana, nimwachie nani? Nimwachie nani? Kwanza pale ile mazingira nilipofika pale, hata niliona kama hata mwenye alikuwa anaongea na mimi kidogo kidogo niyo mamangu mdogo. Wajua pia alikufa. Hata babangu mdogo naye sema pia alikufa. Watu walikufa. Sasa nikaenda mpaka nikaona kihoteli, ki restaurant kidogo sana hivi. Nikaenda nikamuuliza mwenyewe, tafadhali naomba kazi. Mtoto wangu huyu hata chakula hana. Tafadhali naomba kazi unisaidie. Huyo mtu namshukuru, simjui jina lake mpaka sasa simkumbuki, lakini alinisaidia. Akaniambia ile pesa ambayo mimi nitakupatia sasa ni kama shilingi 300 kwa mwezi. Umesikia? Kwa mwezi. Nikasema gai, lakini nitafanya, maana sasa nitafanya nini?
Na ulikuwa unahitaji hizo hela wakati huo.
Sasa hizo you don't have any other alternative. You have to take this.
Yeah, sure.
So ikabidi mimi nifanye nini? Nifanye ile kazi, at least mtoto wangu hata apate uji. Maanake nikifika kule nyumbani nako mazingira ni mabaya zaidi. Nikasema haya, nikaanza kufanya. Nikafanya siku ya kwanza nikamwambia, nipatie hata kama ni shilingi 50. Na unajua siku hiyo chakula ilikuwa haiko bei ghali. Hata shilingi 20 unapata unga, unapata unga.
20 unapata unga.
Sasa nikamwambia nipatie shilingi 50 angalau nikanunulie mtoto unga, lakini nitakuwa nikirauka asubuhi mimi. Akaniambia hakuna shida, bora tu urauke asubuhi na unajua ndo unapika chapati. Nikamwambia sawa, hakuna shida kabisa. Alikuwa kihoteli kidogo hivi. Haya, akanipatia mtu wa watu kadhaa, akanipatia shilingi 50, akaniambia shika nikanunue nini. Nikaenda nikanunua unga na nikanunua na sukari. Sasa nikakaa nikafanya pale kama mwezi hivi, lakini nilifanya fanya. Nikamwambia yule mtu tafadhali nipe tu pesa. Kabla sijamwambia hivyo, mama alituma na barua. Akampatia babangu mdogo, akamwambia nenda kampatie Mishi. Mishi arudi nyumbani, mimi sijamfukuza. Alipompatia sasa mamangu alipotuma na barua nikafikiria tena, nikawa nasema wacha tu nirudi nyumbani, hata kama nilikuwa na hasira. Heri nirudi nyumbani kuliko hii maisha. Mimi sijawahi kulala kwa maisha kama hii.
Unalala na mbuzi pamoja.
Nalala na mbuzi pamoja nikikojolewa mpaka asubuhi. Maisha kama hii mimi siwezani nayo. Haya, ndio nikaenda kwa yule mtu nikamwambia nisaidie na fare nirudi nyumbani. Huyo mtu alikuwa mtu mzuri, alikuwa mbaba mzuri sana. Akanipatia fare. Unajua mimi nilikuwa mtoto mdogo sana wakati huo. Akanipatia fare. Sasa nilipokuwa narudi nikafika pale feri, nikaanza kufikiria ile situation ya nyumbani. Sijui kwa nini hiyo mawazo ilinikujia. Nikafikiria ile mateso ambayo nimepitia nyumbani, watu hawanipendi, nikaona mamangu hana haja na mimi kabisa. Nikataka kujiua pale.
Pole, pole, pole.
Nikasikia tu mimi heri nikufe na mtoto wangu, lakini sitaacha mtoto wangu. Nikaambia Mungu, mimi nataka tu kukufa na mtoto wangu, nimechoka mateso. Maanake niko mtoto mdogo. Unajua ukipitia ile maisha ukiwa mtoto mdogo na tena hauna mtu wa kukusaidia
Alafu unajua kama una mama mzazi, watu wengi kama sisi watoto huwa tunajua mama ndio huwa anajua uchungu wa mtoto na hawezi achilia mtoto wake.
kabisa. Sasa nikafikiria vile mamangu alikuwa anakaa na ndugu zangu. Hata ndugu zangu mwingine wakisema nitakuja kuua mtoto wake, mimi hata sitaki kumuona huyo Mishi. Nikaona watu hawanipendi nyumbani. Sasa nilipoamua kujiua nikasema tu acha nikufe na mtoto wangu, nijitumbukize kwa hii feri. Na niko kwa feri lakini nalia, kulia machozi yamefika huku. Hakuna hata mtu sasa anashughulika.
Anashughulika na wewe.
Sasa wakati nimeshika tu hii feri nataka kujiingiza, nikaona mtu, nikashikia mkono umeshikwa. Sijui na angauliza nani amenishika mkono, akanirudisha. Akaniambia wewe mtoto utakufanya nini? Nikamuuliza, nikamwangalia mtu, nikamwambia, akaniambia sitaki kuongea na wewe hapa kabisa. Manake najua ulikuwa na nia mbaya sana. Nataka kwenda kuongea na wewe tukiwa kwa nyumba. Unasikia? Akanishika akanipeleka mpaka kwa nyumba. Kufika kwa nyumba, akaniambia hata sasa sitaongea na wewe manake najua una njaa. Wewe na mtoto mna njaa. Akapika chakula, akaenda akanunua hata nyama buchari, akaja akatupikia tukala chakula vizuri sana.
Mwanamke ama mwanaume?
Mwanaume ametupeleka kwa nyumba yake. Sasa tukakula tukamaliza, ndo akaniambia nataka uniambie ni shida gani ambayo uko nayo. Wewe msichana mdogo sana tena ni mrembo kweli kweli, shida yako ni nini?
Unataka kukata maisha.
Unataka kumaliza maisha yako? Manake nimekuona kabisa huku ulikuwa unataka kujirusha kwa bahari. Nikamwambia umesema kweli, nilikuwa nataka kujirusha kwa bahari.
Maanake nimekaa nikafikiria ile hali iko nyumbani na hali yangu, nikaona hii dunia mimi hainipendi, ni chungu sana kwangu mimi.
Haikupendi.
Na mimi niko mtoto mdogo, I can't bear this. And nikaona mimi na mtoto wangu, kwa sababu kama tulifanya makosa kuja kwa dunia, heri tu niende na mtoto wangu, lakini mtoto wangu mimi sitamwacha. Akaniambia hiyo ni decision mbaya sana. Kwanza mtu aliongea na mimi vizuri. Akaniambia usiwahi kujaribu hata siku moja kujitoa maisha yako. Kwanza huyu mtoto uliyebeba hujui future yake. Usijaribu hata siku moja kufanya kitendo kama hicho. Haya, nikamsikiliza vizuri mpaka ile roho ya kutaka kujiangamiza ikaisha.
Kaisha.
Akawa na sisi vizuri, nikakaa siku ya pili nikakaa pale. Akaniambia ungependa kufanya kazi? Nikamwambia ningependa kufanya kazi. Akaniambia ni sawa, kama ungependa kufanya kazi mimi nitakutafutia kazi hata ya maid. Nikamwambia hata kama ni ya maid mimi nitafanya.
Bora kazi, bora pesa, bora pesa zipo.
Bora kazi kabisa, mimi sina shida, bora pesa zipo. Akaniambia ni sawa, nitakutafutia kazi. Sasa fanya hivi. Kwanza nakumbuka siku hiyo mtu alinipatia mapeni, alinipatia pesa. Akaniambia nenda mpaka nyumbani ukapeleke mtoto alafu umpatie mamako pesa hizi. Kwa sababu unajua ukimpeleka mamako nyumbani na hauna pesa, hata kubali kukaa na mtoto wako. Wazazi wanakuanga hivyo. Hivyo ndo aliniambia. Alafu kisha mpeleka mtoto wako kwa mama, njoo sasa hapa. Uje tu hapa kwa hii nyumba. Unajua I was not feeling comfortable at the moment because the guy was a bit bigger, a bit older than me.
A bit older.
I was very young, like mimi ningekuwa kama mtoto wake. But I didn't have any other alternative at that moment. Sasa nikamwambia okay, mimi nataka kazi. I had that zeal to work. Nikaenda mpaka nyumbani, ile mapeni alinipatia nikaenda nikamwachia mama. Nikampatia ile mtoto mama pia. Mama kwanza akafurahi kuniona. Na vile sana nampelekea mapeni mama, mama nani asingefurahi. Akafurahi, akasema haya ni sawa basi, haya hakuna shida mwanangu kama umepata kazi.
Kaona yenyewe mtoto wangu kumbe
Nikamwambia mama hata sasa nishapata kazi na nilikuwa sijapata kazi. Maana sasa nilikuwa nikuje kwa yule mtu ndo anipeleke kwa hiyo kazi.
nakutafutie kazi sasa.
Lakini alikuwa ameniahidi kuna kazi. Nilipofika pale kwa yule mtu, nilipoweka mtoto nikarudi pale kwa yule mtu. Nikakaa siku ya kwanza naona ai sipelekwi kwa kazi. Niko tu pale. Haya, nikakaa siku ya pili, nikaona mbona mimi sipelekwi kwa kazi. Nikamuuliza ile kazi ni vipi? Akasema subiri tu nitakutafutia kazi. Nikaona hii this one is taking another twist. It's not about job anymore. It's something else.
Yeah.
This man want to take advantage of me because of my situation. Unajua mtu akikuona katika ile situation anakuona you can do anything.
Uko na ile hali. Yeah, sure.
Maanake siku moja akaja karibu na mimi akaniambia, oh, wewe ni msichana mrembo sijui nini. We can change you, you can change your life hata ukiishi na mimi. Na najua ni mbaba mkubwa sana.
Mzee, baba ya mtu,
Nikashindwa maisha gani haya mimi naanza tena. Hata mamangu mwenyewe akisikia mimi nimwambia mamangu na nataka kuja kufanya kazi, akija akisikia nimeshikana na mbaba atasema nini?
unaenda kufanya kazi.
Nikakaa, lakini sio mimi ni mwerevu na mimi mwenyewe pia nilisoma na akili. Sasa wakati nikitoka naenda kuchota maji pale nakutana na watu naongea nao. Mimi I'm very talkative, I know how to talk. Naongea nao, naambia kama mnasikia kuna mahali kuna kazi mniambie.
Niambie
Bado niko pale kwa ile nyumba wajua, kwa hiyo mtu.
kwa huyu mzee.
Kwa hiyo mzee. Ndio nikasikia dada mmoja akaniambia kuna mtu pale anasema ana kazi mahali. Unaweza kwenda kwa nyumba yake? Nikaenda kwa nyumba yake. Huyo mtu alikuwa Mkalenjin. Namkumbuka mpaka jina. Huyo Mkalenjin ndo nikaenda kaongea na huyo mtu. Nikamwambia mimi natafuta kazi hata kama ni ya maid nataka. Nilikuwa myanga na nilikuwa mwembamba sana. Akasema kuna kazi, wewe umesoma? Nikamwambia nimesoma. Akasema una certificate za form 4? Nikamwambia ninazo. Akanambia okay, kuna kazi ya hoteli iko hapa airport Mombasa. Nitakupeleka manake huyo mwenye hoteli ni mtu ambaye mimi namjua. Nikamwambia ni sawa, asante Yesu. Nikamshukuru Mungu. Nikamwambia nipeleke, akanambia haya, nenda kajiarrange uje.
Uje.
Sasa unajua yule mtu nilimwona nia yake ilikuwa si nzuri. Mimi nikamwambia tu mimi nataka kutoka niende nyumbani kidogo alafu nitarudi. Sasa hakujua pale tangu siku hapo ndo tuliachana hapo, mimi hata sikujua vile, manake nilibeba vitu zangu mimi nikatoka.
Hakujua unaelekea kabisa kabisa.
Nikaja kwa huyo mtu nikamwambia sasa mimi nipeleke kufanya kazi. Akanipeleka akanileta mpaka airport. Kuna madamu mmoja hapo mrembo sana. Hiyo madam ndo aliniajiri tu kazi kwa qualifications zangu, akaniona vile I'm very talkative vile niko, akaniajiri kazi ya waitress. Na nikafanya kazi hapo. Sasa tena ubaya sina nyumba yangu. Unajua? Sasa nakaa kwa yule mwanaume mwingine, huyo mwanaume wa pili sasa.
Unakaa kwa ule mzee wa pili sasa, huyo Mkalenjin.
Na unajua tena kila mwanaume anakuanga na nia yake.
Kweli.
Sasa nikakaa nakuja pale kwa yule mwanaume nampikia, nafanya nini? Haya.
Sasa si huyo mwanaume kumbe akawa na interest na mimi kwamba anataka kunifanya mimi bibi yake. Nasikia? Kwanza nilifanya kazi mpaka nikaenda nikachukua mtoto wangu nyumbani. Maanake kazi ilikuwa inalipa malipo mazuri, si mabaya sana. Nikaendelea kufanya kazi pale, siku moja akaja akasema, nataka kwenda kwa mama yako nikaombe ruhusa nikuoe. Nasikia? Maanake anataka uwe bibi yangu. Unajua mimi I was not ready for that. Yeah. Sasa alipoanza hiyo maneno anataka nikuoe, mpaka ikafika mahali sasa akiniona nimetoka, nikirudi ananipiga. Huyo mwanaume alikuwa hivyo. Kuna siku moja alinichapa vibaya sana mpaka nikarudi pale kazini. Kulikuwa na maaskari hapo wakaniona, wakasema nataka tumshike huyu mtu amekupiga hivi. Mimi sasa ikabidi nikaona vile visirani ameanza sasa, mimi nikatoka tena mahali pale. Ndio nikaacha kazi ya airport. Vile nilivyoacha kazi ya airport, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani tena huyu mtu akaja mpaka nyumbani.
Uliacha wewe mwenyewe hukufutwa?
Niliacha mwenyewe, hata sikufutwa, mpaka huyu mama mwenye hoteli akawa anauliza Mishi yuko wapi. Lakini kwa sababu ya vile vipigo ile mtu akinipiga, kila wakati nikitoka tu hivyo nafikiria mimi na maboyfriend nje. Na mimi si bibi yake. Alikuwa akinipiga tu bure, mimi nikaona hapana, ataja kuniumiza na mimi ni mtoto mdogo. Haya, na mimi mwenyewe nimekuja hapa kulea watoto wangu. Nikatoka. Nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani, huyo mtu alikuja tena akamwambia mama, nataka Mishi anisamehe, nataka kuoa Mishi. Mama akamwambia ngoja ni alijua kwetu.
Na alikuwa ashajua kwenyu ama alijua vipi?
Maanake wakati nilipokuwa pale tumekaa naye kipindi kirefu kidogo. Kuna siku tulienda naye mpaka nyumbani. Alienda mpaka aliniambia tuacha nikupeleke nyumbani nikaona nyumbani kwenu. Mimi nikaona rafiki yangu, wacha nimpeleke kwetu. Tukampeleka kwetu, alikuwa anajua kwetu nyumbani. Haya. Lakini mama alikuwa amekubali, lakini mimi mwenyewe nikakataa. Nilikataa kata kata, nikamwambia mama, mimi I'm not ready for marriage at this time. Hata kama nimezaa, mama usinioze ovyo ovyo, mimi mwenyewe chaguo ni langu la kuolewa.
Utafanya maamuzi yako wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe nitafanya maamuzi yangu mwenyewe. Haya. Tukawa tumekata uhusiano kabisa na huyo mtu. Sikuonana naye tena, hapo ndo niliachana naye. Mimi sasa nilipokuja nyumbani nikaanza biashara. Kule kwetu ilikuwa kuna biashara nyingine inaitwa kipeto. Sijui kama ushaisikia biashara kama hiyo. Ulikuwa unaenda unachuma machungwa, unaenda kwa mashamba ya watu, unanunua machungwa. Maanake wakati niliporudi sasa nirudi na pesa yangu kidogo. Kuna lori kubwa ilikuwa inakuja na lori ni usiku peke yake. Tunajipakia hapo sisi sote. Tunaenda kuuza machungwa wapi? Kongowea sokoni. Na mimi nilikuwa mdogo sana, hata watu ambao tunapanda pale kwenye ile gari, na ni gari ambayo iko wazi. Wamama wazee wako hapo, watu wazima wako hapo. Mimi ndio mtoto mpaka watu wananicheka tu. Sasa huyu mtoto naye alikosa nini? Huyu ndio mtoto peke yake kwenye gari. Huyu mtoto naye sijui ni mwenda wazimu ama akili yake iko sawa sawa kweli. Hana wazazi. Lakini they didn't know what I'm doing, eh? Because sikutaka mtoto wangu awe omba omba. Pale nyumbani nionekane kama omba omba.
Na wewe mwenyewe ulikuwa uko mzigo nyumbani.
Ama nionekane kama mzigo nimeleta nyumbani. So nikafanya nini? Nikaendelea na ile biashara kwa muda kidogo. But nikaona pia ina shida sana kwa sababu ile usiku kuamka usiku, unaenda usiku mahali pale, hatuendi mchana. Nikaendelea na hiyo kazi lakini nikaona pia ni ya mateso sana. Nikarudi pale nikaona vipeni vyangu kidogo. Nikakaa. Kuna mtu mmoja, mzee mmoja akaja akamwambia mama, huyu msichana wako ana bidii sana. Kuna kazi nataka nimtafutie nyingine Kwale. Haache hii ya kipeto, ya kipeto ni ya mateso sana. Na bado ni mtoto mdogo. Haya, akaniambia, akamuuliza kazi gani? Akamwambia kuna kazi kule Kwale sijui ya ku, yeah, I didn't know that work. I didn't know anything about that. I was really green about it. But ikabidi niende nikaone kazi yenyewe ni kazi gani. Kufika pale tukaintroduciwa. Tunaambiwa kazi ni ya kwenda msituni kugema gamu. Mimi I didn't know about gum, I didn't know anything. Sasa tunaenda unapanda kwa mti. Ukiingia ukipelekwa msituni, unapanda kwa mti. Ungefika kwa huo mti mnaanza kuvuna hiyo gamu. Mnaivuna.
Gamu.
Have you ever seen something like that before? Mimi sasa nilionea Kwale. Mimi pia I didn't know about that. Nilionea Kwale kwa sababu mimi maisha yangu wakati babangu alikuwa hai ilikuwa maisha mengine sana. Yalibadilika wakati babangu alipokufa. Haya.
So gamu ulifanya kwa muda gani?
Kugema gamu nako niligema kwa wiki 2 peke yake. Maanake ilikuwa kazi ngumu, alafu huo msitu umejaa ndovu. Watu wanauawa kwa huo msitu. Ilikuwa ni msitu mwingine wa Kwale huko. Hey, mimi si ndovu peke yake, wanyama wa kila aina wako hapo kwa hiyo msitu. Nikatoka Kwale. Nilipotoka Kwale, nikasema sitakaa sana, nitakaa hapa nyumbani nitalewa na nani?
Mtoto wangu atalelewa na nani huyu? Mama mwenyewe hataki kukaa na mtoto bila pesa. Nikasema hapana, wacha niende Likoni. Mimi nilichimba mpaka matimbo Likoni. Usinichezee mimi. Hey, I was hustler. Nilichimba matimbo Likoni. Unaona hii matimbo hii quarry, you call it quarry in English, right?
Quarry.
Hiyo matimbo ya kutoa nini hiyo? Hiyo matimbo ya kutoa mawe hiyo.
Mawe, mchanga.
Mchanga hiyo. Nilikuwa naingia kwa hiyo mpaka I remember my brother came there and he slapped me vibaya sana. Akaniambia namwaibisha. Siku hiyo I remember nikamwambia brother yangu, mimi nakuaibisha bro.
Tafuta pesa.
Umenipata hapa nikichimba matimbo. Mimi tangu mtoto wangu nilipozaa uliletea pampa. Ulininunulia hata pampa moja. Tena I was saying that while I was crying. Nikamwambia hujaninunulia hata pampa moja. Nikamwambia mimi wakati nalea mtoto wangu sioni aibu. Sioni aibu kabisa, sioni aibu. Sasa I remember that time pia nikarudi nyumbani tena. Maanake tena nilikuwa sina makao, makao ni ya kuomba omba. Na unajua tena huwezi kukomboa nyumba na pesa kidogo kama ile. Sasa nakumbuka Likoni. Hata sijui nikwambie hiyo maisha nilikuwa nakaa, maanake tulikuwa kwa wale walikuwa tunachimba matimbo, tulikuwa watu walikuwa nakaa kwa nyumba moja. Nilikuwa nalala nao vijana kwa nyumba moja. I'm telling you the truth. Hiyo ndio maisha nilipitia. Nikatoka hapo nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikasema wacha niende Msambweni nikatafute kazi. Nikatoka nikaenda Msambweni kutafuta kazi. Nikapata mahali panaitwa Nice View Children's Home. Hapo ndo nilienda nikafanya kazi na watoto, sasa kulea watoto. Nilifanya fanya kazi pale kwa muda wa mwaka mmoja. Nilipotoka hapo tena mara moja nikapata tena kazi nyingine. Sasa ni kama Mungu ameanza kufungua njia zangu.
Fungua njia zako.
Nikapata kazi ya walimu. Nikaanza sasa nikaona Mungu ni kama saa ameniona.
Nakupenda baba, amekuona.
Kupata kazi ya walimu pale, kumbe wakati nilikuwa nafanya kazi Nice View Children's Home, kuna wazungu walikuwa wakija mahali pale, wananiona ile kazi nafanya, na nilikuwa msichana mwenye bidii sana. Nafua nguo, nafanya kila kitu. Kuna mzungu mmoja pale alichukua contact zangu. Ni I didn't know that money, but that man, but that time alichukua contact zangu akaniambia, "Do you want to work somewhere else?" Nikamwambia yes. Huyo mzungu ndo alifanya mpaka nikafika Nairobi. Alikuwa anaitwa David Tree and I remember him very well. Akanipigia simu akaniambia naweza kupata kwa njia gani? Nikamtumia, nikampatia namba yangu. Aya, akaniambia sasa, kuna wakati akanipigia simu akaniambia nataka ukuje Naivasha haraka sana. Sasa nikaenda Naivasha. I was supposed to work in Naivasha. Nilipoenda Naivasha kuna kazi pale nikaanza kufanya, nikaanza kuenda laundry, nikaanza kufanya kwa nyumba, lakini aliniambia kazi hapa ni ya wiki 2 peke yake. Ndio nimekuitia hiyo kazi ya wiki 2. They paid me very well that time. But then wakati nilipokuwa Naivasha nikawa namuomba Mungu sana na kufunga na kuomba. Namwambia Mungu, mimi sitaki kurudi Coast. Unitafutie kazi hapa hapa Naivasha. Manake kurudi Coast mimi sitaki tena. Wakati nilikuwa namuomba Mungu kuhusu kazi, Mungu naye alijibu maombi. Kuna wazungu walikuja pale wawili. Siku hiyo mimi niliwekwa kwenye nyumba moja, manake pale Naivasha pale ilikuwa mahali pazuri sana. Tunapatiwa nyumba, wasichana tunapatiwa nyumba. Sasa I had my friend who was called Jane Chebet. I was sleeping with her in the same room. Unfortunately amekufa saizi. Jane akaniambia, Mishi, leo mimi sitaenda, kuna guest, kuna wageni wamekuja na I'm supposed to go to Malu ilikuwa inaitwa to attend to them. Mimi nikamwambia si unifundishe tu je niende kama wewe utaenda, nifundishe tu mimi niende. Akaniambia basi Mishi, do this and this and this. Kumbe hajui, kumbe alikuwa anifungulia mlango wa maisha yangu sasa. Ndio hapo maisha yangu yalianza kubadilika. Akaniambia nenda, nenda akakutane na hawa wazungu. Kwenda kukutana na hawa wazungu, hey, wakalinipenda ajabu. Yaani nilipata kibali machoni pao. Mmoja alikuwa akiitwa John Parsons na Joe Parsons, bibi na bwana, na alikuwa na watoto wao wawili. Mungu alitumia hawa wazungu kubadilisha maisha yangu. And that's why my life is like this now. It's because of them. Manake hawa wakaniambia, Mishi, njoo Nairobi, manake wanafanya kazi Nairobi. Come to Nairobi. Nikaambia okay, I'll come to Nairobi. That day hata walituma mpaka fare. Wakaniambia just come to Nairobi. Nilipokuja, nilipotoka Malu, si kazi imeisha pale Malu. Nilienda direct to Nairobi. Hata sikuenda mahali pengine. Akaniambia shukia mahali fulani, mahali fulani utatupata hapo. Kufika tu hivi niliingia kwa interview. Wakaanza ku interview na I know how to speak English. Nikaanza kuongea nao vizuri nini nini, wakanipenda ajabu. Wakaniambia now you'll stay with our children nini nini. Nikapenda watoto wao, wakanipenda ajabu. Sasa pale ndo maisha yangu yakaanza kubadilika. Nikaenda college.
Nikaanza kusoma. Unajua kile kisomo ambacho nilisoma nyumbani mpaka form 4 ilikuwa it was not enough. Nikasomea IT, information technology, nikasomea business, nikasomea theology. Nikiwa pale, nasikia nilikuwa nafanya kazi, nilifanya nao kazi kwa miaka 6.
Unafanya na wao. Wow.
Miaka 6 from that time.
Na wanakulipa vizuri.
Na wananilipa vizuri sana, vizuri sana. Na apart from paying me, yani they were taking care of my children, wanawapeleka shule, wanawafanya kila kitu, everything.
Wakati huo ulikuwa na watoto wangapi?
That time I had now three children, two children. Huyu watatu nilimpata baadaye.
Sasa hao walikuwa ni wawili kando na yule ako nyumbani.
Hapana, nimechukua watoto wangu. Maisha sasa ni mazuri, maisha sasa hapa ni mazuri.
Oh, umechukua yule wa nyumbani alafu
Ikabidi nichukue watoto wangu, nimerent mpaka nyumba sasa. I didn't tell you that, I'm sorry about that. Maanake nilipopata hawa wazungu waliniambia tu kwanza tafuta nyumba yako, Mishi. Nikatafuta nyumba yangu, nikarent nyumba nzuri kabisa. Ilikuwa that time it was ilikuwa ni one bedroom house. Nikarent nyumba, nikaanza kuisha vizuri na watoto wangu. Nikachukua watoto wangu nikasema nakaa nao mimi hapa. Saa hapo ndio maisha yangu saa yakawa yamechukua mkondo mwingine wa maisha. Nikaanza kusahau zile shida zangu ambazo nilikuwa nimepitia kitambo. Nikaanza kusahau mambo yote, nikaanza kuishi maisha mazuri. Sasa nikiwa katika hiyo hali, baada ya kufanya nao miaka 6, iliyobidi warudi tena ng'ambo, waenda wakaishi ng'ambo, kwa sababu saa miaka yao ya kuishi hapa, waliondoka hapa exactly wakati ule Uhuru alikuwa anaingia kuwa president.
Ng'ambo.
Hao ndo walitoka enda ng'ambo.
Ng'ambo.
Lakini nashukuru Mungu nimesoma. Sasa nimesoma, nina masomo yangu. Ndo that time I started to apply for my business. Ndo nikaanza ku apply kwa biashara yangu, nikaanza kuchukua certificate za biashara yangu. And my business is registered at Migak Supplies. It was Migak Supplies then until now. Now it's Migak Supplies Limited Company. I'm a supplier of dry food stuff, fresh fruits and vegetable.
Wow.
Yes, and vegetables. I supply to government institutions, private institutions, and also individual companies. Yeah.
Wow. So tukimaliza Mishi, manake story yako imekuwa ni story ingine ya kuguza kabisa. Pia ulikuwa umeniguzia kidogo, ulikuwa unafanya mambo ya kuigiza hivi. Uigizaji ulianza lini?
Sasa uigizaji nafikiri ulianza, ilikuwa ni mwaka wa 2022, 2020, 2022. I started uigizaji kidogo kidogo tu sana, naenda kwa extras, naitwa kwa Njoro wa Uba, naenda kidogo kidogo, nikaenda kwa kina, hizo extra extra hizo ndo nimekuwa nikifanya kwa wingi.
So tukimaliza Mishi, manake story yako ni story ambayo inaguza teenage kids. Na ningependa sana upeane usia kwa wazazi na pia kwa watoto. Kama mzazi unaweza mwambia nini na kama mtoto unaweza mwambia nini tukimaliza?
Okay, kama mzazi naweza kumwambia kwamba wakati unaona mtoto wako amepata mimba, usianze kumwita majina na ukaanza kumchukia, ukaanza kusema huyu ni malaya. No, mtu anapata mimba, na wakati mtoto amepata mimba, mpende hivyo hivyo, hujui ni mambo gani ambayo atatokezea baadaye. Eh? Sasa usianze kumkataa mtoto, manake hujui hata anaweza kwenda kujifanya kitu mbaya. Mimi nilikuwa nijifanye kitu kibaya sana, ningekufa na singekuwa director siku ya leo.
Sure. Shukran sana na nimeshukuru sana kutenga muda. Shukran sana kwa kuja kutupatia story yako. Ni story ingine ambayo najua wale vijana ambao wako katika hiyo hali itawatia moyo. To my good viewers, I believe these are a life-changing story, especially to teens. If you happen to be a young mother, never give up.
Never.
Till next time, keep it locked.